Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mlango wa adhana na leo tunaingia kaifiyatihi, kaifia ya adhana, yani jinsi ya uadhiniwaji wake ukoje. Kaifiyatihi, kaifia ya adhana. Warada al-adhan, imepokelewa adhana bikaifiyatin thalathi, kwa sura tatu au kaifia tatu. Warada al-adhan, imepokelewa adhana au kuadhini bikaifiyati thalathi, kwa sura tatu au kwa kaifia tatu. Nadhkuruha, tutazitaja fima yali, kama hivi ifuatavyo. Awalan, kuna kaifia ya kwanza au sura ya kwanza, tarbi'u takbir, kuleta takbira nne. Tarbi' yani arbaa, Tarbi'u takbiri, kuzifanya nne takbira. Al-awwal, zile za kwanza. Wa tathniyatu albaqi, alafu ukafanya tathniya, ukafanya mbili mbili, baki al-adhana, adhana iliyobakia, bila tarji'in, pasi na kurejea kwenye kalimatu tauhidi. Bila tarji'in, mbili mbili, pasi na kurejea. Ma ada kalimati tauhidi, ukitoa lile neno tauhidi la ilaha illa Allah, lile fayakunu adadu kalimati, kwa maana hiyo itakuwa idadi ya maneno yake 15 kalima, ni maneno 15. Awalan, aina ya kwanza, tarbi'u takbiri, ni kuzifanya nne takbira. Tarbi'u takbir al-awwal ni kuzifanya takbira nne pale mwanzo, wa tathniyatu baqi al-adhana, na ukazifanya mbili mbili adhana iliyobakia. Maana pale unafanya Allahu akbar Allahu akbar, hizo mbili unarejea tena Allahu akbar Allahu akbar, itakuwa takbira nne. Hii ndio tarbi'i takbir. Halafu iliyobakia unakwenda na mbili mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna, unakwenda na mbili mbili, ukitoa tu kalimati tauhid ile inakwenda mara moja, haiwa mara mbili. Kule mwisho la ilaha illa Allah, hurejei tena, sema la ilaha. Sawa, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa ile la ilaha, ndo kalimatu tauhidi ile tu unaitoa, haifanywi mara mbili, ni mara moja. Lakini mwanzo takbira nne, alafu zilizobaki mbili mbili unatoa nini? Kalima tauhidi tu peke yake, haifanywi mara mbili. Hii ndiyo riwaya ya kwanza iliyopokelewa. Nasema tarbi' takbira, kuzifanya nne takbira al-awwal za mwanzo, wa tathniyatu baqi al-adhan, na ukazifanya mbili mbili iliyobaki, yale maneno yaliyobakia ya kuadhini mbili mbili, bila tarji'i, pasi na kufanya tarjii. Kuna adhana inaitwa ya tarjii, tutaiona ya kurejea. Hii inakuwa unarejea kwenye shahada mbili, kwenye ashhadu an la ilaha illallah na ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tutaona inshallah. Sasa hii ya mwanzo haina tarjii, bila tarjii. Lakini ma ada kalimati tauhidi, ukitoa lile neno la tauhidi ambalo la ilaha illallah, hilo halifanyi mara mbili, ni mara moja. Kwa hiyo fayakunu adadu kalimatihi, itakuwa idadi ya maneno yake ya adhana kwa adhana hii ni asharatu kalima, ni maneno 15 kalima, maneno 15. Sawa? Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abdullah bin Zaid al-Mutaqaddim, kwa hadithi ya Abdallah mtoto wa Zaidi ambayo al-Mutaqaddim ishatangulia nyuma, ishasema ina maneno 15. Ni hivi tunahesabu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Takbira nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 15. Tuko pamoja? Ndio uhesabuji wa hayo maneno. Sio hesabu neno manake Allahu moja, akbar la pili, a ile Allahu akbar, Allahu akbar, umetamka maneno mawili yanaitwa. Sawa? Manne, si mawili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, manne. Alafu ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili mbili zile zinabakia. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala sala, 10. Hayya ala al-fala, hayya ala al-fala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii kalima tauhidi ni moja. Kwa hiyo ina maana kalima zake zinakuwa ni 15. Hii riwaya ya kwanza ya adhana imekuja kwa maneno 15. Tupo eh? Sasa kuna wadhana, lakini huku kwetu zilikuwepo zamani, zimeondoka, tunashukuru. Lakini kwa wenzetu kuna adhana wanaadhini adhana za kibida. Hapo babani kwetu hapo. Nikisema ubabani mshanifahamu. Mtu akitaka kuadhini kwanza kuna ngonjera inaanzwa nyuma kwanza. Inna Allah, hasa alfajiri. Inna Allah, inna Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa tajwidi, mimi si ni tajwidi yao. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anakuja na salatu alafu ndio Allahu akbar, Allahu akbar. Hii haipo. Na kwetu zilikuwa kuwepo baadhi ya misikiti, lakini zimepigiwa piga kelele. Kwetu kidogo imekuwa adimu hicho kitu. Allah atusaidie. Kwa wenzetu yapo tena misikiti mengi sana adhana za sampuli hizo, hasa swala ya asubuhi. Wanaanza na kusoma aya kwanza, mtu inna Allah, arudia tena inna Allah, mara ya tatu anarudia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ndio anaanza kufanyeje? Kuadhini. Hii haina mashiko. Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo ambayo adhana itakuwa na maneno 15. Hii kwa mujibu wa hadithi tushaipita nyuma ya Zaid Abdullah bin Zaid, Tushaisoma nyuma. Ukihesabu ile ambayo ina takbira 4 alafu mbili mbili isipokuwa shahada, basi ukihesabu unapata maneno 15. Njia ya kwanza sahihi ya kuadhini ni hiyo. Ndio tulioizoea hiyo. Hiyo ndio tunaijua peke yake. Hizo nyingine kwetu kidogo mtihani, na akitokea mtu akiadhini basi utaanza kuchekesha tena. Nianze kuweka akiba, maneno ya akiba. Tukisoma hizo nyingine leo, watu wasijaanza kuwazini leo hizo azana, kwanza tukaanza kushangaza uko nje. Sio humu tutakuwa tushangae maana tushaona. Lakini uko nje watu wataanza watauliza azana ya nini? Sijui ya kishia hiyo au ya nani sijui. Kwanza tukishaisoma tukaelimishe. Tuko pamoja eh? Tukaelimishe. Thanian, sura ya pili, tarbi'u takbira, takbira nne kama kawaida, lakini watarji'i, alafu unarejea kullin minashahadatayn, kila moja katika zile shahada mbili, yani ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammada rasulullah, pale unarejea mara mbili mbili kwa nne. Hiyo inaitwa adhana ya tarji'i. Tupo? Anasema tarbii takbira, takbira nne mwanzo, halafu watarji'i unarejea kulli minashahadataini, kila moja katika shahada mbili. Bimaana, kwa maana an yaqula almuadhinu, atakiwa aseme muadhini akifika pale kwa shahada aseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Akifika pale aseme hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Aseme hivi Yakhfadhu biha sautahu, ainamishe sauti yake. Hapa unafanya sauti kidogo unashusha, eh? Maana unaazini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Kwenye shahada kwanza sauti unashusha, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sauti ya chini eh? Thumma yu'iduha ma'a sauti, halafu arejee tena sasa kwa sauti ya juu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Uko mbele kama kawaida. Sheikh, kuisikia adhana? Ukiisikia utasemaje? Watu weshaingia kwenye ushia, usijue washaritaji. Unasoma shahada mbili kama kawaida, lakini kwa sauti si ile kubwa, lakini si kwamba ndogo haisikikwi. Unaishusha tu kidogo, na hasa ukiwa kwenye maiki na maana itasikikwa. Halafu waizirejea tena zile kwa sauti kubwa sasa. Kwa hiyo ina maana zile shahada zinakuwa ngapi? Nne nne nne. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, nambari mbili eh? Hizi zinakuwa kama ajwari, maana kwa sauti ya chini, alafu ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, alafu warejea tena kama hivyo, lakini kwa sauti kubwa sasa. Kwa hiyo inakuwa ashhadu an la ilaha illallah itakuwa mara nne na ashhadu anna Muhammadar rasulullah ni ngapi? Ni nne vile vile. Hii adhana inaitwa adhana ya tarjii. Kwa hiyo tuelimishe kwanza, sijaadhiniwa eh? Tuelimishe, halafu tukishaelimisha tuanze kuadhini, kwa sababu haya yaliyotukuta sisi yametukuta kwa makosa ya wale waliosoma na waalimu walifanya makosa, ndio sasa yatupata haya, si yatupatayo. Yapi? Kwamba leo wewe ukiadhini adhana hii, shekhe misikitini watu wataonyeshana vidole, yule yule, watakuona waajabu. Tupo eh? Sasa kwa nini utaonekana waajabu? Ni kwa sababu makosa ya mashehe zetu wameyafanya, kwamba wao mashehe zetu wayajua haya, kwa sababu kwenye vitabu yamo na wayajua, wameyasoma na pengine wamewasomesha watu, lakini hayakuingizwa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo inabakia jamii haijawahi kusikia. Lakini lau kama walifanya, basi ingekuwa si ajabu, kwa sababu watu wangekuwa weshawahi kusikia. Kwa hiyo ukija ukifanya we hauwi mpya. Sasa ukija ukifanya leo shekhe, kwanza utakumbana na kitu kikubwa sana na maswali mengi na majina mabovu mengi utapewa wewe. Lakini kwenye vitabu ipo adhana ya tarjii. Hiyo ni adhana ya sampuli ya ngapi? Ya pili. Kwa maana hii ni kama ile ya mwanzo takbira nne, ila na kwenye shahada nazo vile vile ni nne nne. Ile ya mwanzo takbira nne kulikobakia mbili mbili, isipokuwa kalimatu tauhidi la ilaha ni moja. Hii takbira nne na shahada nne zilizobakia mbili mbili, tauhidi moja. Tupo? Kwa hiyo hii itakuwa maneno yake ni mangapi? 17. Tupo? Ile ya mwanzo ina kalima 15, hii itakuwa ina mangapi? 17, kwa sababu yameongezeka mawili. Tupo jamani? Thumma yuiduha ma'a sauti, kisha airejee tena shahada hizo pamoja na sauti kubwa. Ushahidi wa adhana hii inapatikana wapi? Fa an Abi Mahdhura, kutoka kwa baba Mahdhura anasema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume allamahu al-adhana, alimfundisha adhana. Yani Abi Mahdhura alifundishwa na mtume kuadhini 19 kalima, 19 itakuwa eh? Maneno 19, tusema 17, kumbe ni 10 na ngapi? Maneno 19 alifundishwa na mtume. Rawahu al-khamsa wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hebu tuiangalie 19 kweli. Allahu akbar, Allahu akbar, mbili eh? Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa sauti ndogo kidogo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Turudi tena sasa eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa sauti kubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 19 eh? Kwa hiyo njia ya pili ya adhana iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufundishwa Abi Mahdhura, kafundishwa adhana ya tarjii ambayo ina maneno 19. Sawa jamani? Tena nasema hadithi hii rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano. Wakala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Hiyo aina ya pili. Thalithan, aina ya tatu ya adhana, tathniyatu takbira, kuzifanya mbili takbira maa tarjii, lakini unafanya kurejea shahadataini kwenye shahada mbili. Hii takbira ngapi? Mbili. Sasa si nne tena, zile za mwanzo kawaida nne nne. Sasa zile takbira mbili, lakini kuna tarjii. Tukisema tarjii maana yake kwenye ile shahada unarejea kama tulivyopita hapa nyuma. Tathniyatu takbira, kuzifanya mbili takbira, maa tarjii shahadataini, pamoja na kuzirejea zile shahada mbili. Kwa maana hiyo, fayakunu adadu kalimatihi, hii itakuwa idadi ya maneno yake 17 kalima. Adhana hii itakuwa ina maneno 17. Kwa hadithi gani? Lima rawahu Muslimun, kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim an Abi Mahdhura, kutoka kwa Abi Mahdhura yule yule anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehema na allamahu, pia alimfundisha hadha aladhan. Kwa hiyo kafundishwa adhana sampuli mbili na mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo eh? Alifundishwa adhana hii hivi: Allahu akbar, Allahu na mimi nishakosea kuadhini eh? Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Mbili eh? Mbili tu hizo. Ashhadu an la ilaha illa Allah kwa sauti ya chini kwanza hiyo eh? Ashhadu an la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, sawa? Tupo jamani? Alafu ashhadu anna Muhammadar rasulullah kwa sauti ndogo, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sawa? Tunarejea tena, thumma yaudu, kisha arejee tena, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tuko pamoja eh? Halafu anakuja nini? Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 17. Hii ni adhana ya tatu. Sasa hii ndio uadhini, utarejeshwa, utakumbushwa Allahu akbar, Allahu akbar, alafu uende ashhadu an la, shehe, rudia tena, si ndio? Yani uadhini tu Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ashhadu an la ilaha illa Allah. Shehe, vipi una kimu vipi? Ni adhana sahihi kabisa, ipo, imepokelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amemfundisha Abi Mahdhura adhana kama hii pia nayo. Anasema thalithan, tatu, tathniyatu takbira, kuzifanya takbira mbili, maa tarji'i shahadataini, pamoja na kuzirejea shahada mbili. Fayakunu adadu kalimatihi, kwa hiyo itakuwa idadi ya maneno yake 17 kalima, ni maneno 17. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Muslim, kwa hadithi iliyopokewa na Muslim, an Abi Mahdhura, kutoka kwa Mahdhura anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani yake, allamahu hadha aladhan, alimfundisha yeye adhana hii. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma yaudu, kisha arudia tena hizo shahada. Fayakulu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah marrataini, mara mbili hiyo. Thumma, kisha asema nini? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah marrataini, nayo mara mbili. Halafu hayya ala salah marataini, mara mbili hiyo. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah marataini, mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo adhana ya aina ya tatu Kaifia hizi zote tatu jamani ni sahihi. Muadhini akipita yoyote katika hii hajakosea, na twatakiwa tuwe tuzipite ili na sisi vizazi vyetu tusijevipa shida hii tupatayo sisi. Sasa hivi kidogo impungua pungua baadhi ya mambo, lakini wale waliokuja kuyafanya mambo ya kisunna ambayo yapo kwenye vitabu yaliachwa kuja sasa walionekana wageni sana. Sasa hivi afadhali mengine kwa kawaida. Kwa mfano, mwanzo ilianza mwanamke kuvaa nikabu, shekhe, ilikuwaje? Ilikuwa shughuli kila apitapo ninja. Wakikwa junior walikuwa wanaitwa watu wa junior, si ndio? Watu ninja. Ninja, shehe ataoneshwa vidole kile pahala. Kwa sababu ilikuwa hakuja mashehe kwamba hawayajui yale, wayajua, lakini hawakuingiza kwenye kuyaamrisha na kutekelezwa. Walipokuja mashehe wakaanza kuyaamrisha na wakaanza tu kutekeleza, walionekana kioja. Lakini sasa ishakuwa kawaida, hakuna mtu anavaa tena kaanza ninja. Sasa akaenda akivua huko mbele, ndio watu washangaa, hii kavaa ninja kaenda kaivua mbele. Lakini kulipatikana tabu sana, na walioamrisha hayo waliitwa majina mabaya sana. Sasa na wewe leo ukija ukiamrisha hizi adhana hizi utaitwa we nani? Bidaa. Usikatae, kubali tu. Wewe utaitwa nani? Bidaa. Kumbe unaamsha sunna ya Mtume sallam ambazo zipo lakini watu wamezihama. Sasa amsha ndio unafanya kazi ile hadithi ya Mtume sallam aliposema man sanna sunnatan hasana, man sanna ay man ahya sunna, yule ambaye atahuisha mwenendo ambao upo, huo mwenendo hajauzua yeye lakini umeachwa, yeye akauhuisha, basi anasema anapata ujira yake yeye na ujira wa yule kile atakayefanyeje, atakayefuata. Lakini kubali majina utakayotupiwa. Ukitupiwa mbida, haya tu, wewe songa mbele. Maana ile jina kila mmoja halitaki amtupia mwenzio. Yule afanyia ubida basi yeye hakubali kuitwa, atakuita wewe mbida. Wewe ukiadhini adhana hizi utaitwa mbida. Yule anayeadhini adhana ile ile ya kwanza inna Allah, yule atakuwa si nani? Si mbida. Tambo si anamswalia mtume bwana. Kweli imo kumswalia mtume kwenye, lakini si pale mwanzo. Tutaona inshallah. Si pale wapi? Si pale mwanzo. Adhana ikiisha. Tutaona inshallah. Haya. Nambari 5, at-tathwib. Katika adhana kuna kitu kinaitwa tathwibi. Tathwibi ni ile as-salatu khairum minan nawm, ile ndio inaitwa tathwibi. Tuelewane uzuri eh? Kwa ukisikia tathwibi usiulize tena tathwibi ni nini. Tathwibi ni ile kwenye swala asubuhi unaposema as-salatu khairum minan nawm, ile ndio inaitwa tathwibi. Ni katika asubuhi. Anasema at-tathwibi, tathwibi wa yushra'u, inawekwa sheria lilmuadhini, kwa muadhini atathwiba, afanye tathwibi. Tathwibi nini? Wa huwa nayo an yaqula, ni kusema fi adhani subhi, katika adhana asubuhi, baada alhayya alataini, baada ya hayya la mbili. Yani kisha sema hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya, kisha maza hayya la mbili zote, aseme nini? Naam, aseme as-salatu khairu minan nawm, wala sio salatu khairu minan nawm. Sawa? Wengine wanaisema vibaya sana, salatu khairu minan nawm. As-salatu khairu minan nawm. Hiyo ndio inaitwa tathwibi. Isemwe wakati gani? Wakati baada ya kumaliza hayya ala mbili, eh? Tupo pamoja? Sasa we ukitoka alfajiri unkosa usingizi, muadhini ukafika msikitini ukaza sala sala salatu khairu minan nawm, si pahala pake, haya hayamo. Upiga sijui almuslimina swala walmuslimati swala walmu'minina swala walmu'minati swala as-salatu khairun min, haya wayaleta ndio ubidaa wenyewe huo. Moto huo shuka na kuona unalala, ile unalojifunika ile unajifunika moto, yahusuna nini? Adhana hii haipo. Huko nyuma yalikuwepo, lakini pia tunashukuru kidogo sasa hivi amepungua pungua, eh? Maana namkumbuka marehemu Sheikh Zagari, Allah mrehemu, ilikuwa ya masuala katika mtu aliyokuwa akiyapigia makelele hajawahi kukaa siaseme haya.
Kidogo yamekimbia, nyuma yalikuwa yapo misikitini mengi. Asubuhi kwanza hapaanzi kuadhiniwa bwana, apiga makelele, mtamka mkitaka msitake. Na kuona unajifunika, Waislamu swala, waslimati swala, sijui nani swala, walmu'minina swala, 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 swala. Salatu khairu minan naum, salatu khairu minan naumi inasemwa kwenye adhana tena baada hayya ala taini, baada ya hayya ala mbili unaadhini tena sala ya asubuhi. Allah Mtume sallam kaeka adhana hizo, usipigie makelele, fanya kuadhini adhana moja nyuma ndio ya kuamsha huko. Haya mambo ya makelele, sijui sasa hivi saa ngapi, imefika saa 7, saa 10 na dakika ngapi sasa hivi, makelele ya nini? Adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo, si ndio? Pia hayo hayamo. Lakini sasa haya adhana ya mwanzo inabidi tu yaseme. Kwa sababu gani? Utaratibu wetu wa kuadhini si kama ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wangapi? Wawili kwenye sala asubuhi. Kulikuwa kuna Bilali na Abdullah ibn Ummu Maktum. Na Bilali ndo anaadhini pale nyuma mapema, Ibn Maktum adhana yake ya ngapi? Ya pili. Kwa kulikuwa hakuna haja ya kusema adhana ya mwanzo akizani Bilali. Hata mtu akikurupuka tu akisikia adhana anajua Bilali. Bilali anaadhini ya ngapi? Ya kwanza, ajua ya mwanzo huyo Bilali. Hivi kwa mfano sasa waadhani wetu hapa, wewe kama hupo ukisikia wale waadhini wanaoadhini hapa, ukisikia sasa hujui kwamba huyo nani huyo? Unajua kwamba huyo ni fulani, au sio? Huyo ni fulani. Sasa ishajulikana kwamba muadhini wa mwanzo ni fulani. Wewe hata kama ulilala ukashtuka huu adhana yasomwa, una haja waambie adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo saa 10 na dakika fulani. Kuna haja ya kuambia adhana ya mwanzo? Unajua hiyo ya mwanzo. Na akiadhini mwingine unajua utakwenda valia kwa njia, unajua hiyo shehe ya mwisho hiyo. Lakini yule wa pili pia ni aseme jamani, ya pili hiyo, adhana ya pili, au sio? Sasa tusisababishe yote hayo. Haya hayamo. Tuacheni haya mambo ya kipumbavu. Maana tukisema wengine utakuwa kama tuwatukana. Sisi nilikuwa nataka sema hapo, lakini Allah tusamee. Mambo ya kibida. Sawa? Hazikuwepo hizo adhana hizo. Watu asubuhi wanaamshwa kwa nini? Kwa adhana. Ikisomwa adhana ya kwanza mtu ataamka. Tupo? Na kama hakuamka ya kwanza, basi ikisomwa ya pili ataamka. Hakuamka zote, kaamka saa 4 za asubuhi, ndio muda wake wa kuswali. Tumepita hapa nyuma, mshasahau nyinyi nafikiri. Lakini ukapiga makelele mpaka wagonjwa waliokuwa usiku wa kucha hawajalala, time zile alala, shehe wapiga makelele we. Wengine wanakuja kutia Qur'ani huko alfajiri ile, asikiliza nani Qur'ani hiyo? Yapo misikiti tufanya hiyo. Au akamata yeye msafu apiga bomba zake afungua piga kiraa. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u la wa ansitu, man alladhi yastami'u hadha al-qira'a wan nasu niyam. Nani asikiliza? Piga adhana. Mtu kaamka kwa adhana sawa, hakuamka ataamka ya pili, hakuamka ya pili kaamka saa 7 za mchana, ndiyo muda wake wa kuswali, kwa sababu udhuru wa sala unakubalika kwenye kulala na kusahau. Muda alipoamka ndio muda wake, ataamka atasali. Lakini tusifanyiane mikelele. Wenzetu, niliona klipu moja, sijui kama ni hakika ile, sijui sina kama ni kweli au maklipu tu huwa yanatungwa na kurushwa. Hivi karibuni niliona klipu, sijui ilikuwa sijui Uganda, Rwanda, sijui kama sikosei, Rwanda kama sikosei, imepiga marufuku adhana za asubuhi. Imepiga marufuku adhana za msikitini za asubuhi na nyinginezo, kwa sababu wanasema zinapiga kelele, sijui kinyume na sheria yao, kufungua maiki sijui zaidi ya Messi ajui mambo ya nini, zaidi ya nini ngapi, sijui kuna viwango vya sauti. Kwa hiyo marufuku, serikali ipiga marufuku. Niliona clip, sasa sijui kama ni kweli au clip zimerushwa tu, na sisi tusijepelekea kuja kuzuiwa kwa mikelele kama hiyo, kuja sababisha uje ufanyeje, tuje zuiwe, maana mnafanya mikelele. Na anasema na kusema as-salatu khairu minan naumi.
Qala Abu Mahdhura, akasema Baba Mahdhura, ya Rasul Allah, alisema ewe mjumbe wa Allah, alimni sunnata al-adhan, nifundishe hasa sunna ya adhana ikoje. Faallamahu, basi akafundishwa. Waqala, na akasema, fa in kana salata subhi, ikiwa ni sala ya subhi, afundishwa hapo na Mtume. Fa in kana salatu subhi, ikiwa ni sala subuhi, qulta, sema hivi, as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Katika sala asubuhi aseme as-salatu khairu, hiyo ndio inaitwa tathwibi, lakini kwa swala ya asubuhi. Na kuna ikhtilafu za maulama, adhana alsubuhi ziko mbili, hii salatu khairu minan nawm yatakiwa adhana ipi? Kuna ugomvi katika maulama, ikhtilafu. Wako waliosema adhana zote mbili, wako waliosema ni adhana moja ya kwanza tu, adhana ya pili hakuna salatu khairu minan naum. Tuko pamoja? Na kila mmoja katika makundi haya ana ushahidi wake. Wale waliosema kwamba adhana zote mbili wanatumia hadithi ya Mtume aliyosema, alimwambia sahaba wake, idha qulta hayya ala alfalahi faqul as-salatu khairu, kwamba ukisema tu kimaso hayya ala alfalah sema salatu khairu. Unasema hadithi hii haijasema ukisema hayya ala alfalah, kwa hiyo hayya ala alfalah si unasema mote mote. Hakusema kwamba ukisema hayya ala alfalah kwenye ya kwanza ndio sema hivi. Kwa pamoja jamani? Wakasema kwamba ni adhana zote mbili. Kuna wengine wakasema si adhana zote mbili, ni adhana ya kwanza tu. Kwa sababu gani? Wasema kwamba hayya nini as-salatu khairu minan naumi ilikuwa akiisema Bilali na Abdullah bin Mahdhura huyu peke yake, na Bilali alikuwa akiadhini adhana gani? Ya kwanza. Halafu as-salatu khairu minan naumi manake nini? Tunajua kusema kwamba manake ni swala bora kuliko usingizi, ndio? Swala ipi hiyo unayokumbushwa kwamba bora kuliko usingizi? Ni ya asubuhi. Narudia tena, as-salatu khairu minan naum, si ndio? Swala bora kuliko usingizi. Muadhini akwambia ni swala gani hiyo muadhini ambayo anakwambia ni bora kuliko usingizi? Ni ipi? Ni hiyo swala ya asubuhi tuliofahamu ni hiyo, si ndio? Hapana, hiyo kila mmoja ajua kwamba swala ya faradhi asubuhi na usingizi havilingani. Tupo eh? As-salatu khairu minan nawm, maulama yafasi kwamba ni swala ya qiyamu laili, ile suna kwamba pale wewe uliyelala ambaye hujafanya qiyamu laili wakumbushwa, je, wakati wapita huo amka usajapo rakaa mbili tatu. Wewe unakumbushwa uswali swala gani ya qiyamu laili? Ha, qiyamu laili kwenye adhana ya pili kipo tena? Sisi tunafahamiana eh? Kwa ufupi kuna hizo ikhtilafu za maulama, sina uhakika, pengine mbele zitazungumzwa, sina uhakika zaidi, tutaona inshallah. Naam. Anasema kana, anamwambia in kana fa in kana salatu subhi, ikiwa ni sala ya subuhi, kulta sema salatu khairun minan naumi, as-salatu khairun minan naumi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hadithi hii rawahu Ahmadi wa Abu Daudi, imepokelewa na Ahmad na Abu Daudi. Wala yushra'un li ghairi subhi, hakuna sheria ya salatu khairun minan naumi zaidi ya sala ya asubuhi tu. Usije ukaadhini la asiri au magharibi au al-isha au sijui ukasema salatu khairu minan naumi. Hii ni kwa asubuhi tu. Hiyo tumeona jinsi ya adhana, kaifia zake tatu Tunakuja kaifiatul iqama, jinsi ya kukim nayo. Kuna kaifiatul iqama, jinsi ya iqama. Hizi iqama nazo sisi tuna iqama yetu hiyo hiyo kaukankuvae, kama ambao na adhana yetu hiyo kaukankuvae, si ndio? Tulioizoea siku ikiazinwa nyingine utaanza wewe kufanya ugomvi. Na ikama jamani, ziko aina nyingi zimekuja, si tuna yetu hiyo hiyo moja hiyo hiyo. Tunatakiwa tuwe tunabadilisha badilisha ili watu wazoee, waone kwamba kumbe iko hii, iko na hivi, iko na hivi. Shewe isiwe vitu vya ajabu ajabu vije kaonekana vya ajabu. Yaani vile vilivyokuwa vinafaa kufanywa watu wavizoee, hatuvifanyi. Twafanya vitu ambavyo vilikuwa si vya.
Si vitu ambavyo vitakiwa vizoeke, tuwavifanya tuwavizoea. Nakumbuka kuna mzee mmoja siku moja darasani tulikuwa tunasoma adhana hivi hivi na ikama, akasema, anauliza swali, akaniuliza, ustazi, kule mtu akitaka kukimu kuchukua huu mkeka huku mbele akaukumuta alafu akautandika, ni katika ikama? Si umenifahamu eh? Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia kwa sababu naona kila imezoeleka msikitini, kila akiamba mtu kim sala kwanza anakwenda kukamata huu hapa wanaokalia imamu, na ukamata kwanza pu pu kautandika ndio akakimu. Hii ni katika ikama nayo? Si katika ikama, lakini ndio watu wanafanya mpaka yazoeleka. Kwa mtu yote leo ukimwambia akimu, kwanza lazima aje atandike nini? Tuache, maana kama tunaanzisha kitu sicho. Watu wataona kwamba wewe leo ukiambiwa ukimu shehe unkuja kuchukua mswala umtandika. Na mwingine kidogo. Sasa wale wengine waliokuwa hawaendi darasani wakasoma, wataona kumbe ukitaka kukimu kwanza utandike mkeka kwanza, ukumte. Basi itazoeleka mpaka itakujaonekana sheria. Mtu kama kuna siku atakuja kimu kwanza hakukumuta ule, ikama waweza kuja kukimu upya. Kuna siku nakumbuka mwanafunzi wangu mmoja, kuna sehemu baada ya kusoma jinsi ya ikama, siku ya mwanzo akaanza kukimu hiyo ikama, kwa sababu ule msikiti tulishasomesha ndo kama humu, akaleta ikama hiyo, lakini wale mashehe wao darasani walikuwa wale msikiti hawakai, maana wajifanya washasoma, hawataki kukaa, wakawajua hawana cha kusomesha, hawana cha kuongeza. Wao wanzoea hiyo hiyo ikama yao moja walioizoea, ni mashehe wategemewa pale msikitini. Sasa yule mwanafunzi katika mwanafunzi mmoja siku hiyo akaja kai kimu hiyo, walikuja kimu pale pale, kamaliza kukimu, kasimama shekhe kakimu tena pale pale. Halafu basi baya zaidi, hakumaliza kukimu pale pale, ikawa basi baada ya sala kasimama akapiga madongo, kwa maana vitu hakuna. Yule kijana aliyopigwa madongo akaambia watakatovukuliwa adabu, ngoja leo nikutuvukia adabu. Sheikh akaanza kujibiana naye, peana ushahidi, hama nake basi tukutane kesho, kesho njoo tukutane. Kaja na kitabu chake na adhana yake, lapewa vitabu, ashangaa. Tupo anaonyeshwa ikama zile, anatoa. Sasa mimi nilikuwa sizijui au sijui. Sasa ukaenda sana usome. Alafu unafanya jeuri kwamba umeona mtu kafanya kitu sicho, basi unakwenda kufanya jeuri pale pale mbele za watu. Si basi ungesubiri baadaye ukamwita pembeni, sheikh, mbona wewe ukimu kama sijaiona hapo, ukamuuliza akakuonyesha. Unakurupuka tu haraka haraka pale pale unapinga. Unamuonyeshea nini wakati kumbe yeye keshapitia hizo adhana, keshazijua zote na ushahidi wake. We una yako moja ulioizoea, wala pengine hujaisoma, unaizoea tokea babu yako yaaziniwa msikitini, hiyo ya kukumuta mkeka hiyo ndio unayoijua wewe. Kaifiyatul iqama, kaifia za kukimu pia. Warada lil iqama, imepokelewa kukimu kaifiyatun thalathu, pia kuna kaifia tatu za kukimu. Kama adhana tumeona ziko za aina ngapi? Tatu, na iqama ziko za aina tatu. Wa hiya awalan, ya kwanza tarbi'u takbiri, hii shekhe hujaiona hapo. Takbira nne, hii wanaikimu watu wa al-ibadhi. Ibadhi ikama yao haina tofauti na nini? Na adhana. Usije ukaja ukaka kwa sababu unzoya hii kaukankuvae, japo nao na hiyo hiyo kaukankuvae ya nne nao ndio hiyo hiyo tupo Ukenda ukasema bwana hii umpata wapi? Ina ushahidi ile nayo. Takbira ngapi? Nne. Kama vile unaadhini tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tupo nne takbira. Ni kama si adhana hiyo Tarbi'i takbir, takbira nne al-awwal za kwanza, ma'a tathniyati jami'i kalimatiha, pamoja na kufanya mbili mbili maneno yake yote yaliyobakia mbili mbili. Kwa hiyo ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Kama kule kwenye kuadhini, ile ile adhana ndio ikama ile ya mwanzo ambapo tulisoma ina maneno mangapi? 15. Ikama hiyo ukiisikia, sikushai kuisikia, lakini waisikia kwenye ibada tu, sikumpotea njia unkwenda kuswali swala kwenye ibada ndio waisikia hiyo.
Lakini misikiti hii ya kwetu hii hujaisikia hapo, haijakimiwa hapo toka uzaliwe na mie nzaliwe, hatujakimupo hiyo. Na njoo siku moja ukimu watu ukimaliza watakimu nyingine ya kwao. Tupo. Ndio yule kijana wangu alikimu, aliambiwa akimu akakimu kama hiyo. Watu wakamwambia shehe, nakwambia ukimu unatuadhinia bwana. Watu wakakimu kama nyingine pale pale, alafu akapiga madongo tena mwishoni. Nikaambiwa hakimu anasoma adhana bwana. Hii ni ikama pia na imethibiti kabisa. Maada alkalimatu alakhira, Ukitoa lile neno la mwisho ni la ilaha illallah, lile haliendi mara mbili, ni moja kama ile adhana tuliyopita nyuma. Ehe, kwa ushahidi gani? Anasema li hadithi Abi Mahdhura, kwa hadithi ya Abi Mahdhura anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na yake allamahu aliqamata, alimfundisha iqama kukimu 17 kalima. Kumbe inakuwa ni 17. Ni maneno mangapi? 17, sio 13, 17 kalima ni maneno 17. Tuyahesabu. Hii hapa ipo Allahu akbar arba'a hizo ni nne. Kwa hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha Allahu akbar, Allahu akbar, sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Tupo. Alafu ashhadu an la ilaha illa Allah marataini, mara mbili. Turejea tena ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah marataini nayo. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah marataini nayo, hayya ala salah, sawa. Hayya ala alfalah marataini, hayya ala alfalah. Tupo. Qad qamatis salah, qad qamatis salah, tupo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kumi na ngapi? Mimi hesabu sikuipata uzuri. Tunakuja Allahu akbar, Allahu akbar, ashhad, narudia tena. Allahu akbar, Allahu akbar, hizo mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar. La, sikuitia hii. Hii nimeacha kutia. Kad qamat as-salah, nimeruka Allahu akbar, kumbe kad qamat kwanza. Narudia tena. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. 17 kamili. Sawa. Ikama hiyo. Kwa siku moja moja tukimuni kimuni, maana kama hapa ndo mfano msikitini, kama hapa ikama inakuwa haipigi sana, yuko watu wakaisikia, si ndio? Umu basi hata siku moja yeye msipigwe pigwe jamani, alafu tunasema sio sunna, sio? Sunna ikoje? Sunna habovu sio? Shehe Mula upo? Tena hata msikiti tunasema bwana sisi tunatetea sunna tunakwenda na, si ndio? Uzikuti hizo. Sunna hiyo ibadhi ndio anaitetea peke yao. Wako vibaya sana kutokana na hiyo. Hiyo nao hawaiachi hiyo. Hiyo ndio walionayo peke yake na wao. Ikama yao. Thaniyan, ikama ya pili, tathniyatu takbira la awwal. Kuzifanya mbili takbira za kwanza, wal akhira, na kule mwisho takbira mbili. Takbira mwanzo mbili na mwisho mbili. Sawa? Tathniyatu takbira al-awwal, kuzifanya mbili takbira za kwanza, wal akhira, na mwishoni mbili. Wakad kamat as-sala, na hii kad kamat as-sala mbili. Tupo. Halafu wa ifradu sairi kalimatiha, halafu maneno yake yote moja moja. Hii ndio tulizoea sisi. Tupo? Ndio kaukankuvae yetu. Fayakunu adaduha, kwa itakuwa idadi yake ya maneno yake ni 11 kalima, ni maneno 11.
Wa fi hadithi Abdullah bin Zaidi almutaqaddim, na katika hadithi ya Abdullah bin Zaidi iliyotangulia, thumma taqulu, alisema kisha utasema hivi, akafundisha kama idha aqamta, utasema utakapokimu, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa, mbili hizo Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, moja moja Hayya ala sala, hayya ala sala, tupo hayya ala moja moja, kosea, narudia tena, takbira mbili mwanzoni na mwishoni, kulikobakia ni moja nini, mwanzoni na mwishoni, ila na kadikamati sala ndio mbili Yani mbili mbili ni takbira za mwanzo na mwisho, na kadikamati sala zilizobakia ni moja moja. Kwa hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Nimetamka mbili do. Haya, tunakwenda Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ndio Hayya ala sala, hayya ala alfalah, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala. Sawa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 11. Hii ndio tunayoikimu sisi. Kiambua kimu ndio unakimu hiyo. Ndio kaukankuvaa hiyo yetu. Sawa Ikichakaa twaifua, twaianika, twavaa tena hiyo hiyo. Kumbe tunazo nyingi. Hii ikiwa haijakauka tukavaa nyingine isichakae. Tunakwenda. Naam. Thalithan, ya tatu, hadhihi alkayfiyatu kasabiqatiha, yani kaifia hii ni kama hii iliyotangulia, maada kalimatu, ukitoa tu neno kad qamat as-sala fiha la tuthanna, neno hilo halifanywi mara mbili. Ni hii iliyopita, kama iliyopita, ukitoa kalimatu gani? Kad qamat sala, hili la tuthanna, halifanywi muthanna, yani halifanywi mara mbili, mara moja. Sawa Kad qamat as-sala unakwenda mbele. Tupo. La tuthanna, halifanywi mara mbili. Bal tuqalu maratan wahida, bali linasema mara moja tu. Kwa maana hiyo fayakunu adaduha, itakuwa idadi ya ikama hii 10 kalimat, maneno 10 tu. Wa bihadhi alkayfia, na kaifia hii akhadha Maliku, ndiyo aliyoichukua Imam Maliki. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu ikama hii amalu ahlul Madina, ndiyo kitendo cha watu wa Madina. Watu wa Madina wao hii ndio ikama yao na ndio walioipokea kwa. Na Imam Maliki ni katika imamu Darul Hijra, ni katika maimamu wa Madina. Illa isipokuwa anna Ibn al-Qayyim, hakika mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim qala, amesema lam yasiha rasulillah, amesema kwamba haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ifirada kalimatu, kufanya moja moja kalimatu hili neno kad qamat salatu albatta, hata siku moja. Ibn al-Qayyim akasema hivyo yeye kwamba hii ikama ya kad qamat sala mara moja, yeye anasema haikupokelewa kutoka kwa Mtume albatta, hata siku moja. Wakala Ibn Abd al-Barri, na akasema mwanachuoni Ibn Abd al-Barri, hiya muthannatu, asema akad qamat sala inafanywa mara mbili, ala kulli hali, kwa hali yoyote. Ikama ya maneno 10 Si tushaijua hii kama ile ile kad qamat moja Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, la ilaha na mwisho mbili Sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 10. Hiyo sampuli ya tatu. Tuko pamoja Tushasoma kuadhini na kukimu. Sasa nambari 7, adhikru inda al-adhan, adhkari Indal adhana, mbele ya adhana, kwa maana ukimaliza kuadhini kuna adhkari. Inda, mbele pale ya adhana, sio huku khalfa al-adhan. Yustahabu, inasuniwa, inapendezeshwa, liman yasma almuadhin, kwa yoyote atakayemsikia muadhini, basi inapendezeshwa an yaltazima dhikra alati, akamatane na dhikri ifuatayo, yule asikia adhana. Kwanza yakulu mithla ma yakulu almuadhin, aseme kama anavyosema muadhini, Allahu akbar Allah, na Allahu akbar Allah, ila wewe usije ukapigalia mayowe ikawa tena kuna waadhini wengi, kama anavyosema muadhini. Illa fi hayya alatain, isipokuwa kwenye zile hayya ala mbili, kwenye hayya ala sala na hayya ala falah, nawe huitikii vile vile, useme vile vile a, lakini kulikobakia unamuiga yeye, isipokuwa kwenye zile hayya ala taini husemi, yakisema hayya ala sala na huje ukasema hayya ala sala a. Fa innahu yaqul, anatakiwa aseme ukba kulli kalima, mwisho wa kila neno katika hayya ala sala na hayya ala falah. Akisema hayya ala sala hayya ala falah, akimaliza wewe unataka useme la haula wala quwwata illa billah. Yani hakuna ujanja wala nguvu ya kwenda kwenye taa, ila ujanja na nguvu inatoka kwa Allah kuwafikisha. Anasema fa an Abi Sa'id al-Khudri, ushahidi wa haya imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehema na amani amesema, idha sami'tumun nidaa, mutakaposikia muadhini, faqulu, semeni, mithla ma yaqulu, kama anavyosema almuadhin, muadhini. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na makundi la maulama wa hadithi hiyo moja. Ya pili, wa an Umar, kutoka Sayyidina Umar, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kama mtume kasema, idha qala almuadhdhin Allahu akbar Allahu akbar, akisema muadhini Allahu akbar Allahu akbar, faqala ahadukum, akasema mmoja wenu yeye Allahu akbar Allahu akbar. Thumma qala, kisha muadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala, na muitikiaji naye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Thumma qala, kisha muadhini akasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Qala, na yeye akaitikia ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma qala, kisha muadhini akasema hayya ala salah, njoni kwenye sala. Qala, na yeye akaitikia la haula wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja wala nguvu ila zinapatikana kwa Allah. Thumma qala, kisha akisema hayya ala alfalah, njoni katika mafanikio. Qala, yeye akaitikia la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala, kisha muadhini akasema Allahu akbar Allahu akbar. Qala, naye akasema Allahu akbar Allah. Hapo unamuiga kama kawaida tupo. Thumma qala, kisha muadhini akisema la ilaha illa Allah. Qala, naye atikia vile vile la ilaha illa Allah, lakini min qalbihi. Hayo yote muitikiaji ayaseme wapi? Moyoni, asije akachukua bomba naye akaitikia. Hadithi rawa Muslim, imepokewa na Muslim wa Abu Daud na Abu Daud. Bado kwa dhini sio tayari bado tayari na bado basi, kama tayari tuadhini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar
Naam. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, qala ashabuna, wamesema watu wetu. Imamu an-Nawawi akisema wamesema watu wetu, watu gani? Wa Kishafi yani. Imamu an-Nawawi ni katika mtu wa Kishafi eh? Kwa akisema wamesema watu wetu, wanakusudia watu wa Kishafi. Qala ashabuna, anasema wamesema watu wetu, wa innama, na hakika si vinginevyo, istuhibba, inapendezeshwa, lilmutabi'i, kwa yule anayefuata adhana, an yakula, aseme, mithla almuadhina, mfano wa muadhini anavyosema, fi ghairi hayya ala tai, lakini kinyume na zile hayya ala mbili. Kwa hiyo katika hiyo fayadullu ala ridhahu. Kwa sababu gani? Kwamba yale maneno ya nyuma anasema kama asemavyo. Kwa nini useme kama asemavyo? Imamu Ibn anasema watu wake wanasema kwamba unasema kama wanavyosema, hii ni ishara kwamba umeridhika na yale. Allahu akbar, Allah mkubwa, na usema kweli Allah mkubwa, na wewe unakiri vile vile, sawa eh? Kwamba umeridhika na yale, ndio mfumo wenyewe ulivyo. Sio ashhadu an la ilaha illallah na wewe unasema shahadu, maana au umekubwa na wewe unakariri, maana kwamba umeridhika kweli na hilo. Lakini sasa kwenye hayya ala taini husemi vile vile. Tupo nasema bighairi hayya ala taini. Kwa nini? Yadullu fayadullu ala ridhahu, hichi kitu cha kuitikia kama anavyofanya mwadhini inaonyeshea, inafahamisha ala ridhahu bihi, juu ya kuridhika kwake, bihi, na huyo muadhini anavyoadhini. Muwafiqatuhu, yani anaafikiana naye, ala dhalika, kwenye hilo anakubaliana naye, ndio maana akisema ni afanya vile vile. Amma alhayya alata, ama kwenye zile hayya alata, zile hayya ala zile, ile faduau ule ni wito wa kumwita mtu kwenye nini? Sala. Hayya ala sala ni njoo kwenye sala, hayya ala alfala njoo kwenye falahi, kwenye mafanikio. Ule ni wito sasa. Ndio maana ule hataki kusema kama vile anasema ile fadua ni wito ila salati, wa kuita mtu kuja swala. Wa hadha, na hili la kwamba wewe sasa waitwa njoo huku, la yaliku, haliendani bighairi almuadhin, kulisema kinyume na muadhini tu ndio anayefaa kusema lile. Aliyokuwa si muadhini, la yaliku, hailingani kuyasema yale isipokuwa bighairi almuadhinu peke yake ndio inayolingana kuita njoo. Sasa wewe akuita njoo na wewe unamwambia na wewe njoo huko vipi? Manake hayya ala sala, njoo kwenye kusali, na wewe itika hayya ala sala, na wewe njoo huko kwenye sala vipi? Ile haiendani na kwamba mtu aitikie vile, itakuwa ina maana sasa ni kubishana. Yeye akuita njoo na anaambia njoo. Kwa hiyo pale hailingani kusema vile vile, ila inalingana kuleta kalima nyingine inayoendana na lile neno la kuitwa wewe. Kwa maana hiyo basi hailingani bighairi almuadhini, kinyume na muadhini tu. Kwa maana hiyo fastuhibba, ndiyo maana imependezeshwa lilmutabi'i, kwa yule afuataye adhana, dhikrun akhar, ye kuna adhkari nyingine yaseme. Fakana, kwa hiyo hapo inakuwa la haula wala quwata illa billahi, hiyo ndio inakuwa iliyokuwa inalingana na hapo. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu la haula, hakuna ujanja, mtu hana hila. Usije ukajiona sha umfika huko msikitini ukajiona kwamba umekuwa mjanja sana wa kumpiga piga chenga ibilisi mpaka umefika wa ujanja wako. Hakuna haula, wala si kwamba una nguvu nyingi umempiga pumba ukafika kule. Illa billah. Maneno haya ni tafwidhu, liannahu tafwidhu mahdhun. Kwenye la haula ni tafwidhun mahdhu, ni kujitupa kwa Allah moja kwa moja. Tafwidhu yani kuegemea, ndio ile wa ufawidhu amri ila Allah, yani namtegemenezea, namuachia jambo langu nani? Allah. Kwa hiyo ni tafwidhu kwamba ule kile kitendo cha kuja uko unakoniita mimi naitegemeza wapi?
Kwa Allah, kwamba huko kuja huko na kutokuja, anayekuja anakuja kwa nini? Kwa haula na quwwata ya nani? Ya Allah. Kwa nguvu zangu mie unaweza ukaadhini hata mara 50 na nsije huko, kwa sababu nyingi tu, sawa eh? Kwa pale neno linaloendana na ile jibu lake ni tafwidhu, kalimatu tafwidhu, yani hakuna ujanja, hakuna nguvu ya kuitikia wito huo kuja huko, ila mtu kuja huko na huko ni kuwafikishwa na nani? Allah. Kwa pale na maana unamtupia Allah mzigo ule kwamba waegemea kwake, yeye ndiye akujalie kuweza kuitikia ule wito. Siku muita muadhini ukamwambia na wewe njoo huko kwenye sala vile vile, wakati huko kwako hakuna sala, japo utasala pekee ipo, lakini si ya kuitana huko kwako. Ni tafwidhu mahdhu, yani ni kule kuliegemeza jambo kwa Mwenyezi Mungu mahdhu, moja kwa moja ila Allah Taala, kuliegemeza kwa Allah mtukufu. Wa thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, hadithi an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake akasema, la haula wala quwwata illa billahi. Hii la haula wala quwwata illa billahi kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. La haula wala quwwata illa billah, hii ni kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Na katika adhkari moja kubwa sana, Nabii Ibrahim alayhi salam, inasemekana kwa mujibu wa riwaya, alipotiwa kwenye moto, adhkari yake ilikuwa ni la haula wala quwwata illa billah, moto ukawa baridi, haukumuunguza. Qala ashabuna, wamesema watu wetu wale wale wa Kishafi Wayustahabu mutabi'atuhu, inasuniwa kumfuata muadhini likulli sami'i, kwa kila amsikiaye basi anatakiwa amfuate, amuitikie. Likulli sami'i, kwa kila ambaye anamsikia muadhini, basi istuhiba almutabia, unapendezeshwa kwako umfuate muadhini. Tena min tahiri, haijalishi wewe yuko sawa, uko safi, uko tohara. Yani ukiwa uko tohara ukisikia adhana uitikie. Wa muhdithin, na hata iwe una hadathi hauko tohara, basi wewe unatakiwa ufanyeje? Uitikie. Sio ukasema sasa naadhini mimi siko tohara, itikia. Wa junubin wa haidhi, hata mwenye janaba au mwenye hedhi pia naye anatakiwa itikie. Sio sema mimi nina janaba naitikiaje? Unaitikia. Na mwenye hedhi pia. Wa kabirun wa saghiri, mkubwa mdogo, yani mtu mzima mtoto mdogo ambaye ni Rashid. Kwa nini? Li'annahu dhikrun, kwa sababu adhana ni dhikr, ile ni adhkari. Tupo Wa kullu haul, ndio li'annahu dhikru Wa kullu haulai, na wote hawa tuliowataja, nani? Tahir, muhdithin, junubun, haidhun, kabirun, saghiru, wote hawa min ahli dhikri, ni miongoni mwa watu ambao wanaruhusika kufanya nini? Kumdhukuru Allah. Aliyekuwa tohara ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa hayuko tohara ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa sijui ana janaba ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa sijui ana hedhi ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa mtu mzima sheria kumdhukuru Allah, hata mtoto naye ana sheria kufanya nini? Adhkari. Wote ni katika ahlu dhikri. Tupo Wayustathna min hadha, lakini panavuliwa katika hili kwamba wote waitikie waliosikia. Almusalli, anavuliwa mmoja mwenye kuswali. Wa kwanza katika wanaovuliwa sina mwenye kuswali. Wewe uko kwenye sala ya adhana yaadhiniwa, wewe hutakiwi kuitikia. Usije ukawa ndani ya sala Allah na Allahu akbar Allah akbar, ashhadu an la ilaha ashhadu an la ilaha illa Allah. Anayeswali, tukisema anayeswali manake yule ambaye wakati wa adhana yeye yumo kwenye sala, huyu yeye na anavuliwa almusalli. Mwingine wa man huwa ala alkhalai, na yule aliyekuwa yuko chooni. Shehe, uko chooni, adhana ya adhini chooni, sio sema hapa sasa uko chooni pale wajisaidia, kuna Allah kuna Allah Allah Allah, chooni hadhukuriwi Allah. Huyo wa pili anavuliwa Waljimaa, na yule ambaye yuko kwenye safari ya mjini, kitu kizima Jimaa. Shekhe intokezea huko kwenye safari, shekhe huko adhana ikawa tena we huko una nini huko, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salah, sio? Hawa wao wanavuliwa, hawaitikii, hawamfuati yule muadhini kwa wakati ule. Si kwamba hawana suna ile, ipo kwao, lakini kwa wakati ule wakimaliza shughuli yao wataitikia, maanake wataadhini upya wao. Si shamaliza, itakuwa kama anaadhini upya, anakuja kuitikia akitoka chooni. Kutoka chooni utaitikia, hata kama ishamaliza adhana, usande ulete yako, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, si ndio unaadhini yako tena itakuwa hiyo, lakini lengo lako unaitikia. Fa idha faragha min alkhala, akimaliza haja yake chooni, tabaahu, atamfuata muadhini. Fa idha sami'ahu, akimsikia, wa huwa fi qiraa, yuko kwenye qiraa. Je, ulikaa mwenyewe unasoma Qur'ani, umechukua msafa unasoma, muadhini akaadhini. Au dhikrin, au ulikuwa unafanya adhkari, muadhini akafanyaje? Akaadhini. Au darsin, au darasa, uko darasani alafu ikasomwa nini? Adhana. Au nahu dhalika, au mfano wa hayo, qata'ahu, natakiwa ukate kusoma kwako Qur'ani, au kama ni darasa usimamishe kidogo. Tupo Je, mikutano nahwahu aliposema au nahwahu, una mkutano wako wa hadhara shekhe, usione raha kwa watu wakwambia waambie. Ukisikia adhana usimame kwanza, alafu waambie. Usimame kwanza uitikie, alafu tena utawaambia au unataka kuambia. Qata'ahu, akate jambo lake lile. Wataba almuadhin, amfuate muadhin. Thumma ada, kisha atarejea ila ma kana alaihi, kulifanya lile alilokuwa akilifanya, inshaa, kama ataka kulifanya tena. Ulikuwa unasoma basi umenyamaza kwa kusikia adhana, ukimaliza utaka kwenda kusoma utasoma, akitaka, si lazima. Wa in kana fi sala, akiwa yumo ndani ya sala, je, furidha faradhun, iwe sala ni ya faradhi au naflin au ni ya sunna. Qala Shafi'i wal ashab, amesema Imam Shafi mwenyewe, wal ashabu, na watu wa Kishafi wamesema la yutabi'uhu, ukiwa kwenye sala iwe ya faradhi ya sunna humfuati muadhini. Fa idha faragha minha, akimaliza kuswali, qalahu, atayasema hayo maneno ya adhana na ya taadhini yake. Tupo jamani? Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama, hichi mwenyewe aitwa Ibn Qudama, ni katika watu wa Hanbalia, katika maulama Hanbali wakubwa sana. Ibn Qudama ana kitabu kinaitwa Al-Mughni. Sasa katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni inasema hivi, Mughni inasema man dakhala almasjida, yoyote ambaye ataingia msikitini, fasami almuadhina, akamsikia muadhini adhini, waingia na muadhini adhini, istuhibba lahu intidharuhu, inasuniwa amsubiri. Si pengine ukiingia una tabia ya kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi, lakini waingia we adhana yasomwa, basi umsubiri amalize, ndiyo ufanye hilo utakalofanya. Kama ni kuswali unaswali, intidharuhu amsubiri liyafragha, amalize, wayakula, halafu na yeye aseme, wakati anasubiri aseme mithla ma yakulu, mfano wa yale aliyosema, jamaan baina alfadilataini. Hii yote anafanyia kwa ajili ya kukusanya hairi mbili zote, jamaan baina alfadilataini, ili akusanye fadhila mbili. Fadhila mbili zipi? Fadhila ya kwanza ya kuisikiliza adhana na kuitikia. Tupo Atakuwa akakusanya kwamba akasikiliza na kaitikia, halafu na kama ana la kwake anasali fadhila nyingine hizo. Usije ukaona umeingia msikitini adhana yasoma moja kwa moja ukifika tu na suna yako, hapana. Umsubiri amalize ili nawe useme kama ya kwake, halafu utafanya la kwako. Wa in lam yakul kakaulihi, je, ikitokea kwamba muadhini kaadhini lakini mtu hakuitikia, maanake hakusema kama vile muadhini anavyosema, yani kwa upi hakuitikia adhana. Waftataha salata, yeye akafika moja kwa moja akaingia kwenye swala yake, fala basa, hapati dhambi pia, kwa sababu si wajibu, ni sunna ile istuhiba. Akalo pita kila mtu anaomba istuhiba istuhiba istuhiba, Watakiwa umsubiri uitikie. Je, imetokea kwamba umeingia adhana ya soma na we hukusubiri, umeingia kwenye Swala yako moja kwa moja, la basa, hujapata dhambi vile vile, lakini utakuwa umekosa nini? Umekosa fadhila za ile adhana kuitikia. Nassa alaihi Ahmad, anasema kalizungumza hilo Imamu Ahmad, kwa sababu Ibn Qudama huyo ndio shekhe wao Imamu gani? Ahmad. Baada ya kuyasema maneno kwenye kitabu chake Al-Mughni, akafunganishia akaegemeza, asema nassa alaihi Ahmadu, ameyaeleza maneno hayo Imamu Ahmad. Muda naona ushaenda, tusimame hapo. Kama kuna maswali tuulize inshallah.
Sharifu, nilikuwa na swali moja,
Naam.
kulikuwa na huyu mwanafunzi ambaye kama alisoma akafahamu utaratibu wa kuadhini, lakini msikitini kwake pale ilikuwa suala ni geni. Yule ambaye kwa ajili ya utaalamu pale, lakini akakimu akatiwa mkazo, je, hapa ule utaratibu ambao kama tayari alisoma sheria
Nafikiri sijui kama ulikuwa hujafika shekhe, nilizungumza hivi pale msikitini sigeni, kwa sababu darasa nilisomesha pale kama hivi msikitini, Ndipo nilipokuwa nasomesha, ni alisoma pale msikitini kama hivi, ila wale mashekhe wa ule msikiti wao hawakai darasani kwao, halikuwa liliposomeshwa wao hawakulipata, kwa sababu walikuwa hawakai darasani, kwa sababu si wanajulikana mashekhe. Sasa wengine hujiona, unajua kuna kitu kimoja shekhe, ukimuona mtu anakifanya hicho, huyo mtu shekhe, yani mpongeze sana na muombe dua aendelee. Yani kwenye darasa kama hivi, halafu shekhe naye ajulikana shekhe, aje akae, hata kama hakubeba kitabu akayafanyeje, asikilize tu. Watu wana viburi, alionekana anaonekana na mimi nakuja soma, kumbe nitaonekana vipi sijui. Tunafahamiana sijui? Watu wengi wanabeba hii kwamba akiingia mule na akikaa, hata kama hakubeba kitabu, basi ataonekana anavyojianza kujifikirisha mwenyewe kwamba nitaonekana mimi na sijui, nakuja kuongeza taaluma kwa huyu, na hataki aonekanwe hivyo yeye, kwa sababu kajengeka kwamba yeye ndio shekhe wa pale tupo, Basi hakai, hata kama hana la msingi huko, atakwenda akakae maskani, kwa sababu si ajua yeye tayari anavyojiona. Kumbe hakuna ajuae bwana, hata mtu mdharau vipi, kuna mambo yeye ajua, wewe huyajui. Mimi hapa kwa mfano nimekaa hapa mbele na kufundisheni nyie, si ndio? Kuna mambo mhayajua nyie, mimi siyajui, yapo haya ndani ya dini hii, sio kila mtu anajua. Kwa hiyo unapomuona mtu anasadarishia, kama una muda wa kukaa unataka ufanye, hata kama wajua vipi, hukosi faida. Lakini sasa wale mashehe wale ndio kwao lilikuwa geni, lakini pale msikitini si geni. Ndio kwa mfano hapa leo shekhe ni geni hapa msikitini. Sasa itokezee mashallah, pengine Sheikh Haji mfano hayupo hakusikia, au kula hayupo hakusikia mfano, na iwe hajawahi kuliona hilo, ijapo wao hao nimewataja wao hayajua hayo, maana wewe shehe asoma hayo hayajua, lakini tuchukulie hawajawahi kuyaona wao hayo. Sasa siku shehe mkuja ambao wewe njoo ukimu hapa, unakimu, hawa hawatakushangaa wao, lakini sasa unakimu tu, sishangae pale pale pengine Sheikh Haji akwambia hebu simama kwanza, kwa mfano, kwa sababu kwake ni nini? Ni geni. Ndio kilichotokea. Sisha umenifahamu? Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo mapungufu na kasoro si kwa yule kijana alokimu, hapana, yeye kakimu akiwa sahihi, kwa sababu lile darasa limesomeshwa pale pale na mimi ndo msomeshaji na watu wote wako pale, na alikuja kimu msikiti hule hule. Lakini alipokimu wale maamuma hawakumkataza maamuma, ni imamu kumaliza akakimu ya kwake pale pale, kamaliza kukimu kakimu tena pale pale imamu, wakaswali. Alipomaliza kuswali kasimama, piga madongo. Imamu rusha madongo, rusha madongo, jamaa kama nitakurushia mawe. Ndio kilichotokea. Wallahu a'lam. Na Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Allahumma innana juhala fa'alimna. Allahumma inna juhala fa'alimna. Allahumma inna fuqara fa'aghnina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah.